Gereza ni mahala ambapo uhuru wa kukutana na kupanga mambo unakuwa finyu kidogo, lakini si kwa Mohamed Olotu na Rose Male ambao kukutana kwao katika gereza la Karanga mkoani Kilimanjaro imekuwa chanzo cha uhusiano wao wa mapenzi. Mohamed alikutana na kifungo cha miaka 30 jela, huku Rose akiwa gerezani kusubiri utekelezaji wa hukumu ya kifo iliyokuwa inamkabili. Enos Masanja amewatembelea nyumbani kwao Soweto mjini Moshi.
Hodi.
Karibu.
Asante, habari ya leo?
Salama, shikamoo. Karibu ndani.
Nimefika nyumbani kwa Mohamed na kukaribishwa kwa uso wa bashasha na bibie Rose Male, binti mwenye umri wa miaka 25 hivi sasa. Simulizi zake bila shaka zinasisimua wengi. Akiwa na umri wa miaka 18 tu alikamatwa kwa kosa la mauaji na kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya dereva bodaboda huko Babati mkoani Manyara.
Nilimchukua, nikwenda sehemu, nikafika, nikashuka, akaendelea safari zake, mimi nikaendelea safari zangu. Kumbe baadaye alikuja kuchukuliwa na watu wengine, hatimaye walijari kwenye kesi waambia kwamba walikuwa wanamnyang'anya bodaboda, wakamjeruhi na kisu. Baadaye baada ya wiki alifariki. So nilihusishwa nikamwambia kwamba tulikuona, tulimuona huyu dada akimchukua, lakini kiusema kweli sikuhusika na hiyo tukio, sikuwa naijua.
Rose akiwa katika hali ya kukata tamaa na majonzi aliamua kukata rufaa kupinga hukumu dhidi yake.
Kesi kasikilizwa, nikaambiwa sina hatia, niko huru. Baada Kwa kweli nilifurahi sana.
Ulijisikiaje?
Niliona kama miaka 6 niliokaa imekuwa kama siku moja.
Siku chache tu baada ya kuepuka adhabu ya kifo, Rose alianza kuishi maisha ya mume na mke na Mohamed Olotu mwenye umri wa miaka 45 ambaye naye hali kadhalika alikuwa amemaliza kutumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha.
Ni mnamo mwaka 1997 nilihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na nilikitumia kifungo chote. Maana kwa maana unapohukumiwa miaka 30 kwa kawaida ya sheria za kimagereza unatumikia miaka 20, na nimetumikia miaka 20 gerezani kwa kukaa toka 1997 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2017, miaka 20 nilitumia.
Nimetamani kujua ni kwa vipi wawili hawa walikutana gerezani na hatimaye kujenga shauku ya pamoja ya kuoana.
Kwa hiyo tunapotoka na ile gari tunataka labda kuna gari moja labda inapeleka wafungwa wao mahakamani, inapeleka na mambo. Basi turudi pale mahakamani kuja kusubiri wafungwa wetu ili tuweze kuondoka nao. Tunawakuta pale. Tunawakuta pale basi katika ile kukaa pale kuongea, kufarijiana, bwana kesi inaendaje, inakuwa hivi, ndio nikaanza kufahamiana naye. Baada ya kuachiwa pale nienda kumpokea pale magereza katika gereza la Kisongo Arusha, na hatimaye kwanza ifuate taratibu za kakaenda nyumbani kwao.
Kwamba nilivyokuwa gerezani nilikuwa natamani niolewe na mwanaume ambaye amepitia gerezani. Kwa sababu katika changamoto za maisha, mi leo ningeolewa na kijana ambaye labda tuko umri sawa na yeye, angenisumbua sana.
Kwa namna gani?
Kwa sababu vijana wa sasa hivi unajua wanaruka sana. Niliyekuwa naye sasa hivi ni mshauri kwangu. Ana hekima, ana busara. Ye kama ujana wake alipitia vitu vingi. Leo hanisumbui. Kwa hiyo nafurahia maisha ya mahusiano yangu.
Rose na Mohamed sasa wanajiendeleza kwa shughuli ndogo ndogo za ufugaji kuku.
Kwa hiyo ningemuona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nafikiri ningefarijika na angepata kitu kutoka kwangu, ingawa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini najua angepata kitu. Najua rais ni rais wa wanyonge na anasikiliza wananchi wake.
Banda hili la kuku ni mradi ambao umeanzishwa na Bwana Mohamed Abubakar Olotu akiwa na mke wake katika eneo hili la Soweto mjini Moshi kwa lengo la kuanzisha harakati mpya za maisha. Nasi tunamtakia kila laheri katika harakati hizo. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Inasisimua sana.
Safi sana.
Safi sana.